Akusaidie sana, maana upo katikati ya miiba iliyototana.
Wow, ni kweli na ni wazi kuwa siku zote nitakunywa maji ya birika langu.
Tambua mimi dada yako nimetangulia kuliona jua.
Usitie viburi kwenye asali yako.
Zetu.
Na wewe na hiyo misemo yako.
Mimi nasoma tena kwa bidii na michezo sijaipa nafasi kwangu.
Umenifanyia kazi yangu vizuri sana. Unastahili hongera.
Nini?
Melina. Mambo vipi? Wema. Hebu fanya uje hapo nikute hapa miti mirefu hapa. Na shida na yeye. Uchelewe kama dakika 2 tu hivi unarudi sawa? Haya, hapo afanye hivyo sawa.
Dada, kaka kaenda wapi?
Hebu kaa kwanza. Karimu ameenda kazini. Hivi uko shuleni unasoma au unacheza tu?
Mimi nasoma tena kwa bidii na michezo sijaipa nafasi kwangu.
Oh, ni vizuri. Ila kuna kitu nimemwambia.
Kitu gani hicho?
Ni dhahiri kuwa macho yangu yana ukungu, na sidhani kama kuna dawa zaidi yako Miranda.
Mi siwezi kuwa dawa kwako, maana sijui natibu nini.
Moyo wangu umechomoza sana kwako, hivyo nakuomba unifute umande huu wa usiku.
Vipi kama sitofanya utakavyo?
Fanya nachukia macho yangu na kulaumu moyo wangu uliokuhifadhi wewe toka zamani. Okay. Najua maana halisi ya mawindo. Nahitaji.
Kwa nini nifanye hivyo? Wewe wajua, natakiwa nijiandae vyema ili kuchagua fungu lililo sahihi.
Ni kweli kabisa, maandalizi ni muhimu. Lakini je, kama mtu angekuomba kitambaa chako ili afunge jeraha lake la kumwagika damu, vipi? Ungefanya nini?
Ningempatia upesi ili damu zisiendelee kumtoka.
Safi. Sasa vipi, unataka kuzima mshumaa unaoleta mwanga mbele yako?
Nitayafikiri haya wakati wa mchana ili kuepuka baridi la usiku.
Nafurahi kwa kunielewa Milanda.
Poa, unaweza kuniruhusu niondoke?
Mbona mapema sana.
Nawahi kupika chakula cha jioni.
Basi sawa, karibu.
Asante, uwe na jioni njema.
Ah, nawe pia.
Karibu.
Ua linalonyauka.
Nia yetu ni nzuri sana, na palipo na mafanikio pana ushindani, hivyo hatuna budi kuivumilia michongoma iliyopo kwenye nyayo zetu.
Ondoa shaka, siwezi kuwa kunguru mwoga, bali nitamtazama Tiger na kujifunza mienendo yake wakati wa mawindo.
Sawa kaka, lakini kumbuka tuna mafungu mawili mbele yetu.
Ondoa shaka, mimi na imani nitakaa kwenye mti mzuri wa matunda na nitalala juu yake.